Hii ni Simamia TV na Simamia.com mjadala. Jina langu mimi ni Anko Jina, nitakuendeshea mjadala huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia niko na mchambuzi mahiri kutokea hapa Simamia TV ambaye siku zote katika masuala mazima ya michezo na burudani anahakikisha anakupa raha na asipoonekana kwenye kioo bwana, wengi wanaulizia tukuoni bwana, vipi kuhusu michezo, mbona kimya? Tunahitaji kusikia kutoka Simamia TV na tuko naye leo. Lakini pia komenti yako ni ya muhimu sana. Leo Azam bwana anaenda kukipiga pale, lakini nisiwe mwongeaji sana.
Mm.
Mwafrika leo ligi kuu inaendelea.
Naam, naam.
Azam uwanjani na Azam pia tunaona yuko hatua nzuri tu na ana mwendelezo mzuri. Pengine
Kumenyana na mnyama.
unauzungumziaje mchezo wa leo ambao sasa unaenda kupiga?
Kwa mchezo wa leo naweza kuzungumza kwamba mchezo wa leo ni mchezo ambao ni mgumu kwa timu zote mbili. Kwa sababu kwanza wenyewe wanaita Mzizima Dabi. Dabi ya Mzizima pale Dar es Salaam. Simba na Azam, lakini ukiangalia mchezo wa leo utakuwa mgumu kwa sababu gani? Simba wako nafasi ya pili. Wanahitaji kutetea ubingwa wao. Yaani wakati huo wanatamani kushinda mechi zao, wakimwombea Yanga
Yaani hizi zote tatu zinaukimbizia ubingwa.
wakimbizia huo. Yaani Simba anataka apate alama 3 leo kwa Azam, lakini anataka apate ubingwa. Ili apate ubingwa, wakati anapata alama 3, anataka Yanga afungwe. Ina maana yeye aendelee kushinda mechi zake.
Kushinda.
Wakati huo Azam ana kibarua cha kupigania nafasi ya 3 au ya 4. Kwenye 3 na ya 4, kwa sababu tunajua sasa hivi mwenye hawa nafasi za hapo ya 3 na ya 4 hawa, tuseme ya 3 wanashiriki kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanapigania hapa nani ashike hii nafasi. Sasa Azam akiwa nafasi yake aliyopo na alama zake alizokuwa nazo bado ni shida. Ukiangalia kuna Geita Gold pale anamnyemelea, ukiangalia kuna watu kama Namungo nao wanakimbizia. Sasa inakuwa ni ngumu mchezo wa leo, lazima yeyote yule anafungwa. Lakini ukiangalia kwenye takwimu za wafungaji wao, kwa Simba anayeongoza yupo Meddie Kagere ana goli zake 7, ukija huku Rogers Kola ana goli nazo hizo hizo. Ukiangalia anaofuata kwa huku kuna Tepsi Evans, lakini kwa Simba kuna Kibu Dennis na wengine wanafuata chini. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa leo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, lakini Simba ana uhitaji zaidi. Ukiangalia pressure aliyokuwa nayo, wakiangalia huku juu mwenzao, wenyewe wanasema kileleni kuna baridi, Yanga wamezidi kugongwa na baridi. Wana points 11 zaidi dhidi ya Simba, ambapo Simba kazidiwa pointi hizo 11 na anatakiwa ashinde mchezo wa leo apunguze zibaki 8.
8.
Kwa hiyo Simba ana kipengele kikubwa kuliko hata Azam. Yaani pressure aliyokuwa nayo Simba ni kubwa kuliko hata aliyokuwa nayo Azam. Ndio maana mchezo wa leo unakuwa mgumu.
Mchezo wa leo ni mgumu, shikilia hapo hapo, nitarudi kwako Mwafrika mtazamaji wa Simamia TV. Endelea kugonga like hapo, lakini pia unaandika na comment yako, alafu sisi tunakuwa tunaipitia kwa sababu Simamia TV sisi hatufuti comment. Comment yako ni ya muhimu sana. Kwa sababu ni mawazo yako na fikra zako zinakuwa zimekupeleka huko. Labda pengine Mwafrika sasa kwa ugumu huo huo ambao wanauona Azam na wanauona Simba pia, kwa vikosi ambavyo vimeshajipanga sasa kwa ajili ya kuingia pale na kuminyana, unadhani sasa labda zile safu zote, ukiangalia safu ya ushambuliaji, ukiangalia kule nyuma, pande zote mbili, unadhani pengine atakayefanya kosa atafanya makosa kwa upande upi labda?
Moja kwa moja nikiangalia, nikianza na Simba. Simba pale katikati wana matatizo, viungo wao wengi wamekuwa wana majeruhi tunaweza kusema. Tadeo Lwanga ana majeraha, Chama ndo kama hivyo, sijui wenyewe wanajua wenyewe Simba wana shida gani. Japo tunaona msemaji anasema hana ugomvi na kocha, naye achezi. Ukija ukiangalia Jonas Mkude majeruhi. Kwa hiyo Simba pale kati wameamua kuforce, wanamforce. Tumeona mechi mbili zilizopita Enoch Inonga ambaye ni beki ambaye alikuwa anategemewa huku nyuma, lakini anaikwa ana force kwenye namba 6 hapa. Kwa hiyo Simba wanakuwa na shida kidogo ya katikati. Japo Mzamiru Yasin amekuwa kwenye namba 8 hapa anajitahidi, lakini bado kunakuwa kugumu. Pia wana Lali Bwalya ambaye anafanyaga vizuri pia, lakini bado Simba wana shida hapo katikati. Lakini ukija kwenye upande wa mbele Simba wako vizuri mbele. Ukiangalia Kibu Denis kwenye michezo takriban mitatu iliyopita kuanzia ligi na ukija na FA, Kibu Denis amekuwa akifanya vizuri zaidi. Lakini ukiangalia pia John Raphael Bocco amerudi, super captain amerudi vizuri kwenye michezo yake miwili iliyopita ya ligi yote ametupia. Kwa hiyo ukiangalia Simba wana safu nzuri ya ushambuliaji. Na tukija kwenye upande wa nyuma kwa Simba tukiangalia Pascal Sergio Wawa, tukija kwa nani Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Kennedy Juma naye na naamini atakuwepo kwa sababu tumeona Onyango kama ameumia pia. Kwa hiyo Inonga anakaa mbele, kwa hiyo tunategemea kuona Inonga nani Onyango na Kennedy Wilson. Kwa hiyo tunategemea mchezo leo ukawa mgumu sana, lakini Simba ndio kikosi chao. Lakini kwa Azam tukija tukiangalia upande wao, Azam shida sana ya magolikipa. Yaani upande wa kipa kwa Azam wamekuwa na matatizo sana. Ndio yani Azam wameruhusu na magoli msimu huu. Yaani kuna timu zimeifunga Azam nje ndani. Yaani nje ndani KMC imempiga Azam nje ndani. Yaani jambo ambalo Azam kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa amekuwa anachapika tu. Ukiangalia na Coastal Union mechi zote mbili sare, ugenini mpaka pale Chamazi wametoa sare, yani hamna ambaye amechukua alama tatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa Azam kikosi chao labda mbele, ukiangalia Rogers Kola, yes, yuko vizuri. Ukiangalia Tepsi Evans ndio kwa upande wa viungo yupo vizuri. Tuseme tu Azam kikosi chao kipo vizuri, lakini wana shida bado. Pia kuna uchanga kama wakina Tepsi Evans ni vijana ambao bado wanachipukia chipukia, ndio kwanza bado hawana ule ungangali. Huenda na pia dabi hii wanavyocheza na Simba pia unakuta ni mechi zao za mwanzo, hawajawahi kukutana na mikiki mikiki kama ya hawa. Kwa hiyo tukija kwenye asilimia kwa hapa nani asilimia kubwa ya ushindi, mimi naweza nikatoa 60 kwa Simba alafu 40 kwa Azam.
Sasa na mtazamaji, naamini kwamba unaendelea kugonga like, lakini pia unaendelea kuandika maoni yako kuhusiana na hili ambalo tunalizungumza. Mwafrika, tunazungumzia mchezo wa leo katika mwendelezo wa ligi kuu, lakini tunasema ni joto la kutafuta ushindi au ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara.
Ubingwa.
Nachomekea hii japokuwa haihusiani na mchezo wa leo au inahusiana kwa sehemu, ila acha nichomekee kwa sababu inazungumziwa sana.
Naam.
Kuondoka kwa Morrison Simba, pengine hii kuna madhara yoyote ambayo Simba mpaka sasa hivi wanayapata na kuanzia mchezo wa leo pia?
Ukimwangalia Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia sana Simba. Ukiangalia kwenye ligi the way anavyocheza Morrison ni mtu ambaye anahitajika sana. Yaani Morrison asipokufunga atakuja kwenye box utamchezea vibaya itakuwa penalty. Atapiga mtu mwingine atashinda. Ukiangalia hata ile mechi na Orlando Pirates, mechi ya uwanja kwa Mkapa, Morrison alicheza vizuri pale, mwisho wa siku kawa imeonekana tuta bwana. Kapombe akapiga tuta goli. Mechi ya pili Morrison hakwenda kwa sababu wanasema ali overstay wakati po South Africa alikaa alipitiliza muda wa kibali chake cha kuishi kule bila akawa hajalipa. Kwa akashinda kuendelea kwenda, tukaona Simba kilichotokea hawakuwa bora kwenye upande ule wa mbele kama alivyokuwa Morrison hapa Taifa. Kwa Morrison pengo lake lipo. Japo Simba wenyewe kwenye barua yao ukiangalia mwanzo wameandika wamempa mapumziko mpaka mwisho wa msimu akatatue matatizo yake ya kifamilia, lakini ukija mwisho wanasema tunamtakia kila laheri kwenye kalia yake ya uchezaji, na wamesema hivyo tunamshukuru.
Ya uchezaji wa
Kwanza tunamshukuru, neno la kumwambia mtu tunamshukuru ni neno linalomaanisha kwamba huyu hayupo tena. Kwa hiyo bado
Tunaona pia posti za wanayanga akiwemo Haji Manara zinaonesha pia labda huenda anarudi mtoto nyumbani kwa waliomleta.
Yaani kwa asilimia kubwa wengi wanadhania hivyo na wanafikiri, hata mimi pia naweza nikawa nafikiria hivyo kwa sababu ukiangalia kwa mawinga waliopo wanaocheza katika klabu ya Yanga hususan upande ambao wanacheza Morrison, sijaona mtu ambaye anaweza akamweka Morrison bench. Ukiangalia tukianza na Chico Ushindi hawezi akamweka Morrison. Ukiangalia Jezi Lukape Morocco hawezi akamweka Morrison bench. Ukija ukiangalia Huyu dogo Dennis Nkane hawezi akamweka Morrison bench. Kwa hiyo Morrison ni winga ambaye anajua anachokifanya. Anaweza akakufunga, anaweza akakusababishia matatizo. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa Yanga kweli wanamhitaji. Ukiachana na yale mambo mengine ya nje ya uwanja, Morrison uwanjani mzuri, lakini nje ya uwanja ndio ana matatizo yake, kama tumeona kwenye mechi baada ya mechi ya Simba na Yanga ile dabi, Morrison akawa anakimbiza mtu na bisibisi. Kwa ana matatizo ya nje ya uwanja. Lakini ndani ya pitch yuko vizuri. Kwa hiyo Yanga kama watamchukua sawa, lakini watu wengi wanasema watamchukuaje jinsi alivyoondoka, kashifa kibao kawakashifu Yanga na kuwaambia sisi tuna watu vitu kama hivyo. Yanga wenyewe wanajua walichokipata. Mwisho wa siku mpaka kesi imeenda kasi, Morrison kashinda, ameshinda, furaha ikawa kwake, maneno kibao, kejeli. Kwa hiyo lakini wengi wanasema kama Yanga watamsamehe Morrison, watamsajili, wataonyesha kweli ni watu wa mpira. Ila kama wakichukulia kwamba vyovyote na iwe, wataonekana bwana Yanga bwana ametumia hasira.
Okay. Umezungumzia swala zima la udhaifu wa golikipa kwenye upande wa timu ya Azam.
Azam.
Pengine hili linaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha Azam kutafuta kwa shida au kwa tochi hata nafasi ya tatu, au labda pengine wangekuwa na golikipa kwa kikosi chao wangeweza kupata hata nafasi ya pili.
Yani Azam, mimi nimezungumzia engo ya goalkeeper kwa sababu ukiachana na mechi za Simba na Yanga ambazo Azam amecheza labda anafungwa, unaweza kusema labda Simba kwa sababu ana wachezaji pia wa kimataifa, Yanga wana wachezaji wa kimataifa wengi na pia wana ubora mbali na kwa kimataifa. Lakini Azam wanafungwa mpaka na timu ambazo wengi walizania anaweza asifungwe. Hiyo ni ligi kuu, lakini sio Azam ile ambayo tunaijua sisi. Azam ambayo ilianza na moto wake mpaka ikachukua kombe la ligi, ikawaweka, ikawa separate Yanga na Simba, wao wakakaa juu wakabeba kikombe. Sio Azam ile. Azam hii anafungwa na timu yoyote. Hata IF ikipanda daraja Azam unashangaa inamsumbua. Yaani timu ambayo, na kinachoshangaza kwa sababu Azam wana kila kitu. Wana uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi, wana vifaa vya mazoezi vya kutosha, gym, wana kila kitu, mishahara hatujawahi kusikia fulani kagoma kama tunavyoona Simba na Yanga. Kama Yanga alivyopitia ukata takriban misimu mitatu, lakini hajawahi kushuka kufika nafasi ya tatu. Anaishia nafasi ya pili muda wote. Kwa hiyo unaona jinsi gani hapo strong. Lakini Azam wana kila kitu, cha kushangaza hawafiki mbali. Udhaifu unaweza kuwa kwa kipa pia. Lakini pia udhaifu mwingine, Azam wachezaji ambao wanakuwa bora wanawaacha. Tukikumbuka mchezaji kama John Bocco, tukiangalia mchezaji kama Aishi Manula, tukiangalia Shomari Kapombe, tukiangalia mchezaji kama tukija mwingine kama Erasto Edward Nyoni, Pascal Sergio, hawa ni wachezaji ambao walikopo Kipre Cheche pia ni wachezaji ambao walikopo wanacheza Azam. Azam ilikuwa ya moto. Lakini Azam wakaja wakawaacha, yani kwamba tunataka tulete vizazi vipya. Kwamba hatuwezi kuendelea kuwalipa, hatuna hela hizo. Wakawaacha watu wameondoka free free, Kapombe, wakamwacha John Raphael Bocco, wakamwacha Pascal Wawa, kina Kipre Cheche wakaondoka zao huko, mchezaji ambao alikuwa wengi walikuwa wanamtamani. Kwa Yanga nani, Azam ikawa sio Azam ile. Azam imekuwa ni ya kawaida sana kwa sasa, kama mwenyewe Zakazakaza anavyosema kwamba Mayele ni wa kawaida. Azam imekuwa ni timu ambayo ya kawaida, haiogopi kabisa. Kwa hiyo Azam haya hicho walichokifanya, wanachokivuna sasa ndio walichokipanda. Ukiangalia mchezaji mwingine kama nani, Abubakar Shoaboy, wenyewe anamuita Babu Kaju au kiungo Bamia, ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Yanga. Wamemwachia tu msimu uliopita, lakini wamemwacha kwa sababu gani? Walikuwa mara wamempiga faini, mara sijui pigwa benchi kwa sababu kafanya sijui matatizo gani, sijui ana matatizo ya kinidhamu. Anakuja Yanga anafanya vizuri. Azam wanaacha, yani wanatengeneza dhahabu, inapoanza kung'aa wanaiacha. Watu inaenda sokoni, watu wanaifanyia vizuri. Kwa hiyo Azam wanawatengenezea wengine.
Wanawatengenezea wengine.
Kwa hiyo kinachowakuta Azam ni vitu ambavyo wao wenyewe wanavifanya. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, usitegemee upande mahindi uje uvune parachichi. Kwa hiyo ndio kinachowakuta Azam.
Utavuna ulichopanda. Zungumza basi na mashabiki wa Simba lakini pia Azam kuelekea mchezo huu.
Kwa mashabiki wa Simba nadhani wenyewe wanafahamu mchezo wa leo ni mchezo wao muhimu, na ukija kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ali anatumia nguvu nzuri na nguvu kubwa kuwahamasisha mashabiki wake waende uwanjani, basi wajae kwa wingi, waende wakaisupport timu yao. Tunajua wana changamoto Ya kutaka kikombe, lakini wakati huo huo mtani wao bwana ameendelea kukaa juu. Tangu akae kileleni hajawahi kushuka Yanga. Yaani ameng'ang'ania haswa na hajafungwa mpaka sasa.
Aliye juu mfuate huko huko.
Sijui nani atamfunga. Lakini ukija kwa Azam, mashabiki wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yao, huenda kama itafanya vizuri basi tutaiona mashindano ya kimataifa, lakini labda watajipanga vizuri. Tunajua Azam wana uwanja mzuri, wana gari nzuri, wana kila kitu kizuri, lakini timu yao sio nzuri kivile. Mashabiki wao waisupport kwa sababu ndio hivyo, hawana namna. Ndio ukishapenda kitu bwana, wewe penda kwa moyo wote, haijalishi kipoje.
Funga kabisa mjadala.
Okay, mtazamaji, naamini hapa Anko G tumezungumza mengi, na kikubwa zaidi wapenda soka Tanzania tunaamini mpaka sasa ligi yetu ni ngumu, kwa sababu ukiachana na wale ambao wanasema ni ligi ya kawaida, ni ligi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia timu kama Yanga kabla ya kupata ushindi wa juzi wamepata sare 3 mfululizo. Kwa hiyo ligi yetu ni nzuri, ni ngumu. Tumeona DTB wamepanda bwana, wana mbwembwe nyingi, timu ya benki. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kufuatilia, lakini Simamia TV tunawapa vitu bora kabisa, uchambuzi mzuri, lakini tupo na Anko G tunamjua, mambo yake bwana sio madogo. Asante sana. Mimi nilikuwa nakuchambulia hapa, lakini Anko G alikuwa anatuongoza moja kwa moja.
Naamini sina la kuongeza wala la kupunguza. Kikubwa tu ni kwamba endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi moto moto ambavyo vinapatikana hapa. Kama huja subscribe, hebu fanya hivyo kwa sababu unapitwa na mengi na mazuri na matamu kabisa katika mwaka wa 2022. Tunasema hatupoi.